Wow.
Aha, kuna kitu fulani hivi.
Nini?
Kwa naona kuna kitu fulani hapa
And the sound of creatures.
hapa kwenye mchoro hapa. Unaona huu ukuta huu, unaona huu ukuta, angalia, unaona naenda nachukua hii hapa, nikuonyesha.
Nini?
Unaona hii
Yeah. Sawa. Kwa hiyo tunakuja kutaka kuingia kwenye shadows, unaingilia hapa, naenda hapa mara moja. Naona kuna vitu wanaviita schedulers, shadow schedules.
schedules.
Hivi ni hizi lugha hizi. Kuna schedule, kuna schedule, schedule, shadow, shadows, schedules, schedule, schedules, schedules.
Umenitumia hapa, hii ni nini?
Kwa hiyo ukiingia pale hapa, sawa, hapa ndio tena nini hapa, unaingia wapi? Schedules hizi hapa. Kuna element na component, kuna surfaces, kuna hizi ambapo tutatumia sana ni hapa element. Element tunajua ni upande ambao huu hapa, click hapa walls. Sasa huo na kuangaliaga walls, schedule, nini, schedule, everything schedule, schedule. Hii hapa unaona hapa door, hii hapa door, una click okay hapa inakupa list yote ya door, door zote ulizozitumia hapa. Kuna door 1, door 2, door 3, zote ambazo zipo kwenye nini, kwenye
Inakutolea tu hapo.
na kucholea na kupa detail zote. Nipunguze hii size 150, inawezekana kushuka seriously hivi kuzima kushuka ya tuweke 75 hapa, inaweza ikawa ikafiti vizuri sana. 100, hata hii 100 sawa. Zone number. Cha kwanza unaanza na element ID. Element ID si ndo zile ambazo tumekubaliana, madirisha ambayo yanafanana au milango ambayo inafanana, tukakubaliana kwamba yenyewe iwe ina nini, ina mfumo tofauti, kwamba iwe na namba yake. Sasa hapa inatokana, tunaona D002 zimekuja kama tatu kwa sababu unakuta umezirename hivyo, lakini kumbe dimensions zimekuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo inabaki pale pale, ni issue ya kule kuedit. Sawa. Hapa vingine lakini ni issue ya kuedit. Kwa mfano kama hapa, sawa, unaweza select hapa, uka select all, unaweza ka change kwanza rangi, change rangi iwe black, sio? Change hapa, ngoja, haiwezekani kweli kwa all. Black kama unapenda black, black imekubali kote, basi kama imekubali kote hapo kitu kizuri. Kuna hizi taarifa nyingine hapa huwa hazihitajiki. Kwa mfano jina la mlango kwamba door is nini transform kwa hapa upi huu upo.
Lakini ule pale haupo kwenye ule mchoro.
Unajua kilicho nilichokikosea hapa, nakumbuka huku pembeni huku niliingiza ukuta huu hapa, sawa.
Aha, sawa.
Nilianza kwanza na hii nikaja kuchukua, yani properties za hapa nilikuwa nazihamishia huku, kwa ndo maana hapa kuna milango mingine mipana, kuna milango mingine imekaaje, lakini all in all ni kwamba kuta zote zimekaa. Hapa unapata hivi kutokana na kwamba vitu ulivyoviainisha.
Ziko hapa. Lakini hapa unajua uzuri wa shadows bwana, unaweza ukaset, sawa, kwamba hivyo vitu vichukulike wapi, vichukulike hapa.
Mm. Mm.
Hapa kuna sets of rules.
Kwa hiyo hizi namba zote hizi unakuwa kuna sehemu umeziseti. Kuna yani zinajitokeza zenye.
Unaziona hapa, angalia huko. Unaona hapa, ukisha hadi kwa mfano hii hapa, sawa, kwenye doors, sawa, utaanza, unaona huko, unaona hizi jina la ile element labda tuliita ID ngapi ngapi.
Mm. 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 Mm.
Haya, tunachagua kitu cha pili yenyewe jina la hilo nini doors inaitwaje, alafu tunakuja hapa quantity zilikuwa ngapi, sawa.
Mm.
Related zone hii bwana hatuitumii, sawa. Nomino WH kwamba ina upana wa ngapi kwa urefu wa ngapi. Orientation kwamba umeangalia nani umekalia wapi. Sasa huu ndo ambao unaletaga kuonyesha hizi 2D hizi, unaziona orientation L left right, kwamba umefungulia kushoto, umefungulia kulia, wapi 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 wapi, unaona.
Eh. Mm. Mm.
Lakini kwa kweli mimi sidhani kama una haja sana, tuna remove.
Mm.
W seal size hii kwamba kuonyesha seal ya kutoka chini kuja juu, hii hapa seal size 0000.
Mm. Nimesi
Hata kuwepo sidhani kama kuna issue.
00 inaonyesha wapi? Hiyo 00 inaonyesha, umesema inaonyesha 00
Ipi 00 hii hapa, hii hapa, hii hapa iko, hii hapa select 0000.
ndo 8.
Seal height. Seal height ni kwa mfano kama ile dirisha unaona kutoka chini mpaka kufikia hapo kwenye mwanzo wa dirisha tunaita seal height hiyo.
Mm. Ah.
Sawa. Ndio maana hata kwenye wall sasa wanasema hadi kwenye milango, lakini milango yetu si ya kibongo bongo, sidhani kama kuna seal. Mara chache sana, kwa sidhani hata kama inayo ikiwepo ni muhimu.
Mm. Mm.
Unakuja kutoa hapa hapa na remove seal height, alafu WD nominal head side kwamba kutoka chini mpaka juu ni ngapi?
Mm.
Sawa, kuna milango mingine imefika 2500, mingine 2100, mingine ngapi mingapi, kutokana na jinsi ambavyo niliseti kwenye milango mingine, kwa sababu pale tumechanganya hizi fire resistance, sijui hizi bwana, kwetu sisi sidhani kama ina apply sana.
Mm. Mm.
Sound transmission class sijui fire sijui nini nini sijui hizi view side opposite side. Ukija ku click okay, utaona taarifa zimepungua sana, zimebakia hizi. Mimi nafikiri hii kwa shadow inatosha sana.
Mm.
Sawa.
Mm.
Schedule, na ukichagua hapa uzuri huko schedule, ukichagua hivi ukaklik hapa, sawa, itakuonyesha hiyo milango yako uliyoiselect.
Ah, itakuonyesha kule.
Sawa. Yes, unaona maana kwamba mlango huu mmoja ni huu hapa, ndio hii nyumba ambayo tulikuwa tumeidumbukizia tu. Sawa.
Mm.
Nikarudi hapa labda let's say nikachagua hili kubwa, hili kubwa, nikiklik tu hapa na nipeleka kwenye ule mlango mkubwa huko mbele hapa. Haya, mbona imestaki? Wow. Na uzuri wa huko ukibonyeza hii annotate unaweza ukaongeza detail kwamba mlango labda huu hapa, okay. Huu hapa ulikuwa una upana hapa mpaka hapa, alafu tukaklik okay hapa, sawa, hapa mpaka chini wapi hapa, tukaja kuklik right click okay, yeah, sawa.
Mm.
Ile kuklik okay hapa pembeni, sawa, shop, utakuta huku nako ina annotate, unaona itakuonyesha 2500, 1100 ngapi.
Mm.
For the same case uta apply kote, lakini kama unataka kufanya hivi kuna option ya kwamba ku limit.
Mm.
Kwa mfano kama ni jengo ni dogo, lakini kwa leo sidhani kama tupitie hicho kitu, sidhani kabisa.
Kama
Si unataka labda nyumba moja, yani itoe details za nyumba moja tu, unaona hapo unaweza ukaongeza detail.
ah. Mm.
Kwa mfano unaweza uka ile nyumba ukaipa jina fulani au ukaipa kitu fulani. Ukishaipa jina fulani ukaadd Hapa itaenda kuchagua tu hilo jina general rating. Ngoja tuangalie hapa, gharama za material, gharama za ufundi, tuchague hii hapa. Sio huku bwana, nilikuwa naweka hapana.
Kuna gharama za matili
Hii hapa ni condition. Mimi waga kuna moja waga nafanyaga nahamisha vitu, ngoja manufacturing hapa, general rating, properties, combustible, nini, opening.
hapa, hiyo gharama ya matili.
Kuna sehemu category, jina la element, unaona hapa, ukaadi hapa jina la element, sawa. Mimi hiyo niliadi tu kwenye properties kule, sawa. Ukasema huu, sawa. Hizi labda tuseme ni milango, tuka control chini hapa, ukasema doors ziko wapi? Hizi hapa, tap shwa shwa, tukaselect hapa, tumeselect zote Q, sawa. Toa hapa, unatoa hapa, ka click hapa, ka click control A, sawa. Hapa unaweza ukasogea, sawa. The same case hapo, ukija kusogea hapo utaandika hapo jina la nini, jina la element, ili edit hichi kitu naweka, sawa. Jina la element hapa unaweza ukaliita lango mbili, lango mbili mbili, hey, lango tata, sawa. Alafu unaikopi, inaleta ujinga, lango tatu una copy, sawa. Ukija kukliki hapa, ukija kuhamisha huko, sawa. Ukija kukliki hapa, see there, hapa tuna add criteria na tukuklik okay, wakati tuna add criteria, jina la element tuna add hapa, ili jina la element let's tree tuna paste kama tulivyo edit pale. Hapa tuna click okay. Kwa hapa yani kwa kuweka hii command hii itaenda kucheki tu milango ambayo ina jina hili, sawa. Ukasema hivi okay, hapa tapungua. Mbona inaleta hivi? Hii inatakiwa end, sio o. Yeah. Sawa, tabakisha milango hii. Hii ndio milango ambayo inapatikana kwenye nini ule nini mlango mkubwa, kwamba mlango wa kufunguka uko mmoja, milango open iko mmoja, hii iko miwili. Ngoja tuone, kuna kitu sijaona.
Open ina maana uko yani huku kuko wazi tu.
Open door ya uko wazi tu, tunaona huu uko mmoja hapa, uko mmoja, uko mmoja, uko mmoja. For the same case, kama unataka kuandaa vitu kama BOQ nini nini, yani kufanya interaction kati ya hichi kitu na nani na Excel inawezekana kwa kutumia mfumo huo huo, kucheza na hapo juu, kucheza na hapo chini.
Oh.
Nataka nitaiandalia nani yake hiyo, kwamba kuonyesha tu basic,
Hii 3,000 mara 2,500.
kuonyesha upana sizes, nominal sizes, h times w times h. Kisha malizana hapo, unarudi tu huku pap, alt P kwangu mimi shortcut ya kufungua hii, sio unaanza una add nini, una come on, shouldn't have this hapa hapa, tuweke nini hizi zinaitwa nini
Nini hizo?
hizi, inaitwa schedules, schedules kwa herufi kubwa, na create, naifungua.
Schedule.
Ukishafungua na drag hapa pap, nadumbukiza humu ndani, sawa. Hii ndio tulikuwa na edit,
Eh.
unaidumbukiza inakuwa ni vyepesi tu kwako.
Kwa hiyo umeshaipeleka kule.
Imeshapeleka hii. Nataka kucheza na scale tu, nataka kuiweka ikae vizuri, ikaje ikaje, lakini sidhani kama ina issue hapo. Kishaweka tunaipunguza.
Huku unaiweka hivi, kienda huku, sawa. Unaona huku unaweza ukaipandisha hivi, sawa, pandisha pandisha, una minimize, unaweka inaweka inaifit vizuri.
Hapo ndo unaanza kucheza na scale wewe sasa.
Unaweza kucheza na scale the same case kwa
Kumbe na haka hapa waga wanapandisha aka kanapanda kanakaribia hii.
kana usione tap tap, unaona hichi cha pink hichi, unachagua hii tap, alafu una drag hadi wapi hapa.
Eh. Drag. Aha.
Unakuwa mmalizana. Utachukua tena utatengeneza the same case kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya window kama nilivyofanya huko hivi hivi.
Yaani hivyo hivyo. Hilo unaenda tu kuclick kwenye window basi.
Una click pale kwenye window hapa, unaona
Na yenyewe unakuja unaihamishia hapa hapa, hata na yenyewe inakuwa na karatasi yake.
una drag, unaona hii window hii pap. Cha kufanya hizi element nilivyoziweka, nilivyozipangilia huku na huku, unazihamisha kutoka huku unaweka huku, unaweka huku, mambo yanakuwa mazuri, sawa.
Kwa hiyo wanawekaga karatasi moja, unaweza kuja kuihamishia.
Unaweza ukazijaza nini kuiweka hapa. Hii hapa ni shadow ya kwake yenyewe, ila huku unawezekana. Kwa mfano kama hapa, sawa, Alt P, Alt P hapa kuna window, tunatumbukiza tu huko shadows, umeshasema ni shadows, kwa hiyo utakuta viko inatakiwa ni itakiwa ionekane.
Ah.
Okay, inakuja hapa, unakuja unaikuta na yenyewe hii hapa. Hii ina vitu vingi kwa sababu haijaeditiwa, sio?
Ah. Ah, sawa sawa.
Unaweza kuweka vitu viwili kwa wakati mmoja, si ni kama elevation kule.
Eh. Mm. Hiyo ndio imekuwa na vitu vingi. Ingawa haijaeditiwa hapo nimekupata. Baada ya hapo
Nafikiri hapa natosha. Ati hapa kwa shadow nafikiri inatosha.
hapa kwa hapo issue iliyobakia ni kwenda kuprint tu basi.
Kuprint tu. Sio?